Sasa njoo. Njoo we, njoo. Njoo.
Wema kabisa.
Wema.
Mtu mkubwa eh. Ah, mi nipo bwana, naelekea harakati hivi hai hai nyingi.
Au unaelekea harakati?
Eh, kuna mtu namuwahi chapo na mzigo wangu nabidi niuchukue niurudishe nyumbani hapa. Kuna mishe fulani niziweke sawa pia. Eh, chochote kitu kiingie mdomoni.
Okay.
Ah, vipi ndo naanza kufuatilia fuatilia nani mambo ya nanili?
Ah, mimi nimetoka ofisini. Nimetoka ofisini kutoka kwenye majukumu yangu hapa.
Ah.
Ehe, kwa hapa nipo kwenye home survey, wanaita home survey, yani kuzunguka kuwajulia wananchi afya zao na nini na kila kitu.
Ah. Ah, muhimu kabisa ujue ukishapewa uongozi lazima uhusike na vitu vingi sana.
Ehe. Ndio. We ndo unakaa pale wapi ambako pona kina mama Blaya na kina nani?
Ah. Eh, pale pale kwa Mama Blai pale mimi ndo napokaa.
We ndo kile chumba cha nje pale.
Eh, kile cha nje ndo nakaa mimi.
Na nilijua.
Ila uwaga nikitoka uwaga namwambia bwana, kama kuna mtu anaweza akaja akaniulizia, utaambia nipo harakati zangu, kwa sababu mimi sio mtu wa kukaa nyumbani.
Nilijua. Anakujaga pale. Nakujaga sema ndo naambia bwana huyu katoka, sema hela yake hapa hivi na hivi na hivi. Nakujaga pale. Kumbe waga unatoka unaenda unajishughulisha, urudi usiku sana.
Eh, waga narudi hata saa 4, saa 5 kutokana na kazi ninakuwa nimemaliza. Yaani nikimaliza mapema ujue nikirudi mapema saa 5. Yaani nikichelewa chelewa hamna mpaka saa 7, saa 8 ndo narudi mtaa. Eh, afu asubuhi saa 11 ile naamka nafanya mambo yangu nini tatata naamsha zangu kazini.
Ah.
Hii shifti zangu za asubuhi sana.
Sasa kuna kitu kimoja. Ujue bwana, unapoishi kwenye nyumba, especially nyumba mnaokaa nyie, pale haukai peke yako.
Kabisa. Mm.
Pale kuna wapangaji wenzio.
Ah, ya. Ya, eh.
Umeona bwana? Kwa hiyo mnapokuwa wapangaji zaidi ya mmoja, umeona, mnapokuwa wengi, inamaanisha usafi lazima uzingatiwe.
Mm. Ya usafi lazima uzingatiwe kwa sababu ujue kutunza mazingira ni wajibu na sheria inasema hivyo, yani tunza mazingira, weka mazingira ya kuwa safi, achana na uchafu uchafu.
Usafi wajibu wako hiyo. Kata mti panda mti.
E, uchafu nao unakuwa na magonjwa mengi.
Kwa hiyo nilichokuwa nazungumzia mimi, especially labda wewe unapotoka unaenda juu, haujui huku nyuma mambo yanaendelea vipi, mpaka unaporudi unakikuta choo kisafi, umenielewa?
Mm. Mm. Mm.
Unakuta mazingira pale yameshasafishwa.
Mm.
Yale hayasafishwi hivi hivi. Kwa mfano kama chooni lazima itatumika dawa, umenielewa, kwa ajili ya kuua vidudu vidogo vidogo, harara na pamoja na mambo mengine.
Mende mende mende. Mm.
Umeona pale nje lazima kufagiliwe, yani vitu vinakuwa on table.
Mm. Mm.
Ehe. Kwa ukianza na choo pale, kima cha chini mtu kusafisha ni 3,000. Sijui umenielewa? Kwa hiyo unapokuwa unatoka unaenda unarudi unakuwa unafanya mambo yako pale, unakuwa hujui huku nyuma watu wanasafisha.
Ah.
Kwa hiyo wanaposafisha pale inabidi ichangiwe kama 3,000. Inamaanisha wewe unapotoka kwa wiki watu si wanakusafishia?
E, na mimi mara nyingi sana huwaga natoaga tu hela za usafi kwa sababu mi sina muda wa kufanya huo usafi. E, sometime hata chumba changu kuna dogo waga nampaga funguo naambia njoo pale fanya mazingira weka sawa.
Sasa ndo nikaa nasema hiyo hela ungeniachia kama hivi unavyotoka watu wasafishe kule, unaacha hela ya usafi kabisa.
Mm.
Choo ukirudi choo kinakuwa kisafi, choo kimekamilika, choo kipo standard kabisa.
Ah, yani hela usafi niwe nakupa wewe.
Yani unipe, so uwe unani unipe, umenielewa? Nipe hela ya usafi, sababu wewe unapotoka hivi unaenda unazurura tu huko, sawa, unajitafutia, lakini huku kuna watu pia wanaweza kawa wanatafuta magonjwa kwa ajili ya kusafisha tu ili wewe urudi ukute mambo mazuri.
Mm. Ah, sasa mzee, hapo kuhusiana na swala zima la usafi wa choo na usafi wa nyumbani pale, nadhani swala zima tunahusika sisi nyumbani pale. Yaani mtu ambaye ananisafishia ndo waga nampa hiyo hela. Sasa hiyo hela si umesema nikupe wewe.
Ya, wewe ukinipa hapa sio mbaya.
Sasa sijajua kwa upande gani nikupe wewe kwa sababu hicho kipengele ni cha mwenye nyumba.
Sisi kama viongozi wa mtaa Umenielewa? Ukishakuwa kiongozi wa mtaa, mpaka mtu unaitwa mjumbe wa nyumba 10. Inamaanisha nyumba zote zile 10 zangu. Umenielewa? Ehe. Kwa hiyo kuna kiongozi na kuna hawa makabineti wanapewa tu uongozi wa kwa muda. Kwa hiyo mimi pia ni kama tu mwenye nyumba. Umenielewa?
Samahani.
Vitu kama hivyo. Basi kama hiyo hela una nanili, unaweza ukatoa hata hela ya umeme ili tujue kabisa una clear hapa mwezi mzima pale safi.
Hela umeme?
Unatoa hata hela ya umeme.
Sasa ya umeme hiyo si tunachangisha sisi wapangaji pale ndo tunaweka umeme kwenye ile nyumba. Hela umeme sasa hapo kukupa yeye, hii imekaaje? Imekaaje?
Kama nilivyokuambia, mimi ni mjumbe wa nyumba
Mjumbe ndio wa nyumba 10.
10. Inamaanisha nyumba 10. Na ya kwenu ikiwemo. Umenielewa? Ehe. Kwa hiyo kama nyumba yenu imo inamaanisha nyumba zote ni za kwangu mimi. Yaani hapa ikija serikali hapa kuuliza, hawezi wakakufuata wakakuuliza wewe. Sawa bwana, lazima aniulize mimi. Maendeleo hapa yapoje? Huyu kijana unamjua, nikikukana wewe unaenda polisi. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi ndo nina majukumu yote. Basi leta hela ya maji. Wewe ungetoa sasa hivi hela ya maji, hiyo nyingine hata ukimpa mwenye nyumba yako sio mbaya, sababu waga wanafikisha hela ya maji.
Mimi labda ni kuambie kitu kimoja, sawa? Yaani wewe unachokizungumza ni sawa sawa kama kwenye masikio yangu mimi unaniharibu ubongo. Yaani wewe unachokizungumza sawa sawa mimi unaniharibu ubongo.
Yaani kana kupigia vuvuzela hivi. Au matarumbeta.
Ehe, lile vuvuzela, tarumbeta unalipigia sikioni.
Mimi.
Kwa sababu gani ujue? Hela ya taka ndio inakuhusu wewe. Na inakuhusu wewe kwa sababu gani? Kama kiongozi kwamba mtu amekataa kutoa, hataki kuwajibika kutoa hela ya taka, ndio kama uongozi inabidi uhusike ili kujua yule mtu anapangiwa vipi.
Sio taka tu, hadi ulinzi.
Sawa. Hela ya sungusungu ndio inakuhusu wewe. Ukiachana na sungusungu hata hela lambilambi unaweza ukakabidhiwa wewe. Sawa. Lakini swala la kuniambia mimi hela ya maji nikupe wewe, hela umeme nikupe wewe, hela ya choo usafi nikupe wewe.
Mimi nani? Mimi nani? Mimi si mjumbe.
Wewe mjumbe Wa nyumba 10.
wa nyumba ngapi? Sasa
lakini masuala ya kipangaji au masuala ya upangaji,
wewe unakaa kwenye nyumba au unakaa wapi? Si unakaa kwenye nyumba?
Nisikilize.
Na mimi ni mjumbe wa nyumba 10.
Nakaa kwenye nyumba ambayo nimepanga na baba mwenye nyumba yupo, hivyo vitu vyote nahusika navyo. Wewe ni mjumbe. Sasa haiwezekani masuala ya nyumbani nikufikishie wewe mjumbe au tukupe wewe mjumbe kwa nini?
Sasa kwani mimi naongoza kina nani? Mimi naongoza nyumba 10. Na sio 10 tu. Hiyo 10 wameanzia kima cha chini. Mimi mjumbe wa nyumba zote. Sijui umenielewa? Ndio maana anapokuambia lazima kuwe na kiongozi afu anagawa madaraka kwa hawa wenye nyumba wadogo wadogo.
Labda sawa.
Nipe basi hela ya maji, leta hela ya maji.
Hela ya maji ya nini mzee? Na hata hivi vitu vya kukaa kuongea ofisini kwako, sio unanikuta mimi barabarani tunapishana, nenda kwenye mishe zangu, unaniambia mimi swala eti hela ya maji, hela nini? Wewe kama una njaa una hela, sema tukupe.
Sawa, sawa, tufanye hivyo, tufanye hivyo.
Shika hii hela. Shika hii hela.
Isi 150.
Shika hii hela. Wewe
Tufanye, mimi nina njaa. Unaona kabisa kiongozi wako yupo ana shida. Tufanye hivyo. Leta 5,000.
Mimi ungeniambia bwana kijana, mimi nina njaa. Umeona?
Poa, leta 5,000.
Lakini huwezi ukaniambia mimi hela umeme nikupe wewe. Hela umeme nikupe hiki vipi sasa? Hela ya maji nikupe wewe. Wewe DAWASA au nani? Hebu shika hii hela. Shika hii hela.
Hii 150.
Hiyo 150. Hiyo itakusaidia mzee wangu. Ila wizi acha. Serikali itakufunga.
Usiongee kwa nguvu.
Nakwambia kabisa wizi acha, serikali itakufunga. Hiyo itakusaidia sasa.
Kwa una hata buku.
Mimi hapa sina buku, mimi natembea mpaka kwenye mishe yangu. Wewe hiyo 150 yangu mimi nikirudi baadaye niikute basi. Sawa bwana kiongozi.
Hamna shida.